Naam, hii ni Talent TV. Asante kwa wewe ambaye umetuchagua bwana. Kuna taarifa ambazo zipo sasa hivi zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kocha Pitso Mosimane ambaye sasa wanaambia huenda ikawa ndiye akawa mrithi wa kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Nasreddine Nabi, na muda wote mambo yanaweza kuwa mazuri bwana. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram, Facebook na hapa YouTube. Ambiwa kocha wa CAF, picha ya kumbukumbu hiyo ambayo naitazama hapo juu, Pitso Mosimane alikuwa moja ya wageni waalikwa kwenye kilele cha wiki ya wananchi msimu uliopita. Mosimane alitabiria Yanga kufanya makubwa na kweli msimu uliomalizika wametoa mataji yote yenye hadhi hapa nchini, lakini wamecheza fainali ya kombe la shirikisho. Sasa swali ni kwamba kwani kumchukua Pitso Mosimane ni shingapi? Naelezwa amevunja mkataba huko Al Ahly ya Saudi Arabia. Bwana, mambo ni makali sana, mambo ni mazuri sana. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi, lakini pia nikukumbushe pia kuna mambo mengine ambayo yanaendelea huko, unaambiwa sasa kwenye ligi ya Tanzania ukimzungumzia Hassan Dilunga na David Kameta ni wachezaji ambao ni ngumu sana kuwapata. Lakini pia timu ya taifa nayo huko tutakuja pia kuyatazama mengi hapa, kubwa zaidi wewe endelea tu kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe fanya hivyo. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba andiko la semaji wa CAF Ahmed Ali kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram jana aliweza kuandika maneno haya. Anasema tunzo zilizotolewa jana bado juzi zimehitimisha rasmi msimu wa 2022-2023. Tunawapongeza waliotoa ubingwa na waliopata tunzo, na kwa kipekee kabisa tuwapongeze wasimamizi wa ligi pamoja na waandaji wa tunzo. Kwetu Simba tuwapongeze nyota wetu waliotoa tunzo, hakika wametuheshimisha. Kiujumla kama timu hatuna cha kujivunia sana, maana hatujapata tulichokihitaji msimu huu. Hii inatupa nafasi ya kujipanga zaidi kwa msimu ujao. Ubingwa unahitaji wachezaji bora na timu imara. Ni jukumu letu viongozi kutafuta wachezaji sahihi na kutengeneza timu madhubuti, na hilo limeshaanza kufanyika kwa umaridadi wa hali ya juu sana. Kiu na shauku kubwa ya wanasimba ni kuona mataji yanarejea kwenye timu yao, kwani wamechoka kelele za jirani. Timu kubwa kama Simba haipaswi kukaa muda mrefu bila mataji. Miaka miwili inatosha, ni muda sasa wa kurudisha ufalme na ufalme wetu. Maliza akasema tukutane 23 24, yani mwaka 2023 2024 kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nami niseme sina la ziada. Hii ni Talent TV. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Mshana OG, Mshana Ali, takuwa hujakosea. Chao.